Bila shaka basi ni kwenye Saturday Night Live. Imewadia wakati basi wa mafunzo haya, tuingie katika mafunzo yetu ya leo. Kama ndio wajiunga nasi, tuongea kuhusiana na marriage secrets ama siri kuu za ndoa, ambapo basi iwapo uko pale kwenye ndoa, je, ni yepi ama ni hatua zipi ambazo unastahili kuchukua kuhakikisha kwamba ndoa yako imeweza kudumu? Maana kuna mambo mengi tu ambayo basi mara nyingi huwa yanakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndoa zetu hazidumu. Kwa hivyo kwa wale ambao basi ndio wanajiunga nasi usiku wa leo ama wakati huu, ni kwamba unaweza ukaenda pale kwenye YouTube, make sure kunazo kuanzia part 1 mpaka na part 2 iko na part 1 ndio moja tu, part 2 iko na A na B, 3 iko na A na B, 4 iko na A na B, 5 iko na A na B, na ndio hao tunaendelea. Kwa hiyo basi popote pale ulipo, feel free kama basi hukupata, enda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala SNL Marriage Secrets ama siri kuu za ndoa, alafu utazipata moja kwa moja ili follow up, tuzidi kuenenda kwa pamoja. Lakini basi napozidi pale kwa pamoja, je, ni kipengee kipi ambacho ningependa basi tuingie kwake moja kwa moja usiku wa leo? Kipengee chetu ambacho basi tufuatia pale, maana tumejifunza vingine vingi tu pale nyuma ambavyo tutaweza kuona kwenye mtandao pale, na hii leo ikiwa basi ni final episode ambapo hii ni ya mwisho, kipengee ambacho nataka tujifunze kuhusu ni kuhusiana na every marriage has a price to pay. Marriage is like a bank account. It is the money that you deposit that you withdraw. If you don't deposit love, peace and care into your marriage, you're not a candidate for a blissful home. Kwa basi marriage, watu wengi tuna assume tukiingia kwenye marriage ita work automatically, but it does not work automatically. Mfano ambao tumetolewa pale kwenye kipengee hiki ni kwamba ni kama bank. Huwezi enda kwenye ATM ya bank fulani. For instance, labda uko na bank, labda uko na account pale, umefungua account, na uchukue ATM useme si niko na bank account hapa. Kwa hivyo uchukue ATM, unaenda pale kwenye benki, unataka withdraw pesa. You can't. Lazima uanze kudeposit hizo pesa mdogo mdogo, ndiposa basi ukienda kuwithdraw utapata pesa pale. Lakini iwapo huja deposit pesa zozote na you are expecting kwenda kuwithdraw, hautapata. Na vivyo hivyo katika ndoa, tunahitaji kuwekeza upendo. Na mtu mmoja akasema, especially now for men, kama yule mwanaume ambaye ananisikiliza, yafaa utambue kwamba women are multipliers. Mtu mmoja alisema hivyo kwamba ukiwapa pesa utasikia mama amewekeza pesa kwa chama nini, ameenda amechukua kalon, mmefanyia kile ambacho unataka kufanyia, ama awekeze kwa chama kidogo kidogo, ndio huyu amemwagia. Unajua kuna ile kupelekeana, ikifika tani yake anapewa hela nyingi, na akishapewa hizo hela utapata kwamba amechukua, amenunua curtain za nyumba, amenunua vitambaa, ameng'arisha nyumba, amenunua vikombe, vitu ambavyo havikuwepo kulingana naye. Kwa hiyo basi unampatia na unapata kutambua kwamba yeye kwa njia moja au nyingine ameingilia kati na kusaidia jamii. Kwa hiyo basi unampatia, yeye ni multiplier, ana multiply whatever umempatia. Kwa hiyo basi ukifika mahali huja invest, hujawekeza upendo katika hiyo ndoa, be assured utaipata kama imemultiplyiwa, iko nyingi ile ambayo hujaipeana. Kwa hiyo basi juu hujapeana upendo, kumaanisha kwamba umepeana chuki, umepeana maneno mabaya, umepeana hasira. Hiyo ndio atakupatia tu, atakupatia vizuri sana, tena double double, in double portions. Kwa hivyo utafika mahali upate kwamba unashindwa, huyu mwanamke kisirani, huyu mwanamke. Kumbe sio hivyo, ni wewe ambaye umedeposit hiyo kisirani ndani mwake. Kwa hivyo wanaume ambao unanisikiliza, ni vyema upate kutambua kama kuna issues zozote. Of course issues hutokea, lakini learn how to solve those issues amicably. As a man, lead kwa mstari wa mbele, kuwa mstari wa mbele kwa kusuluhisha. Call her, fika mahali, create time, talk to her, talk to your wife. Of course even women are allowed to do so. Talk to your man, amekosea mahali, mwambie, hey, mwambie kiheshima tu, wote tuongee kiheshima kama watu wazima, maana si mtoto naongelesha. Mwambie hapa sikufurahi vile ulifanya hivi, lakini it has happened. Kwa hivyo mweleze tu kiheshima, na ukishamweleza bila shaka na uhakika ataelewa kile ambacho nataka kumfunza, na mwishowe utaridhika kwamba ulimweleza na ataacha. Kuna vitu ambavyo hufanyika katika hizi ndoa. Utapata labda we, mimi kama mme, kuna kitu ambacho nafanya cause I'm used to it, sijui kwamba ni mbaya, ina offend mke wangu. Naye pia labda kuna kitu ambacho anafanya yeye amezoea na hajui kama hicho kitu kinani offend. Kwa hivyo tusipokaa chini tuongee kukihusu, hakuna atakayejua. Na hivyo basi sote tutakasirikiana tu, nikifikiria huyu anafanya makusudi, najijazia, na hivyo basi we drift, tunasonga mbali.
When we get married, ni ile ndio unasikia mtu akisema courtship, mnajuana, mnajuana, hivyo hivyo, mnakuwa pamoja, mnakuwa kama glue. You become one. Na baada ya kubecome one, mkianza kufanya hizo vitu ambazo basi zinakasirisha mmoja wenu, you start moving. Ndio bado mnaishi pamoja, but ni kama mnaona, labda kwa wale ambao wanatazama kwenye video wanaona vile ambavyo wanafanya kwa ishara. Mnapata kwamba mnaondokeana pole pole. Kwa hivyo you're still living together but you are far apart. Ushaiona watu mko pamoja lakini distance in between you ni mbali sana. Ushaiona watu ambao wameoana lakini wako pamoja lakini hawako pamoja. Walishaachana kitambo kimawazo, lakini vile tu bado wanaishi pamoja kwa sababu ya maybe watoto, sababu ya CV na kadhalika. Kuna watu ambao wako hivyo. Ole wako, ndoa yako isifike pale, maana si pahali pazuri kutamani, because at that point divorce inakuanga tu inanukia. Anything small inaweza ikatrigger mkaachana. Kwa hiyo basi ni vema upate kusuluhisha mambo ndio msiendelee kusonga mbali. Mnasonga mbali pole pole, mtafika mahali kama ilikuwa tendo la ndoa mna enjoy pamoja, haitafanyika tena kwa sababu you are far apart. Kwa hivyo you don't feel each other. Mkifanya it's like a duty, mnafanya tu duty, kazi, mnamalizia ile shughuli mmalize. Kuna ndugu mmoja alikuwa ananijuza, bahati mbaya waliweza kaachana, lakini akanijuza walifika mahali yeye na mke wake, niruhusu tu maana ni wasaa, kama mtoto bado ako macho, nafikiria sasa ni wakati wake aanze kulala. PG, parental guidance is advised. Kwa hiyo basi akafika mahali huyo ndugu akasema kwamba walifika mahali na mke wake, as in, I think vitu zilikuwa zimefanyika, ukifuatilia polepole kuna mambo yalikuwa yamefanyika mpaka gap imekuwa kubwa in between the two, na kiasi kwamba walikuwa wanafika mahali ambapo wakienda kulala, badala ya kwenda, you need to enjoy the wife of your youth, you need to enjoy the husband of your youth. Naongezea hilo kwamba tunafaa tufurahiane, I believe so. Lakini unasikia anakuambia, anasema kwamba mke wake alikuwa anamwambia fanya hivi, wewe endelea na shughuli yako, ukimaliza unifunike blanketi. Ukimaliza unifunike. Does it mean it's a one-sided thing? Kumaanisha kwamba si ya wote wawili? Ilifika hapo pole pole hivyo. Tunapoongea hivyo waliachana kitambo, kila mmoja akaendelea na maisha yake. It is so bad, it's so painful. Lakini ilianzia wapi? Kwa kule tu unapata huyu labda ndugu alitokea huko. Nafikiria hiyo hakusema, of course kila mtu huyu dada sikuwa best yangu alikuwa ni huyu ndugu. Kwa hivyo alinieleza, sikupata the side of the story ya huyu dada. Maybe pia naye na kwake. Labda huyu ndugu ali deposit, haku deposit upendo wa kutosha kwa huyu dada, na dada akafika mahali na hiyo gap ikaanza kuwa kubwa kubwa pole pole. Walipofika mahali ambapo basi anything small na trigger anything small. Kwa hivyo akafika mahali akienda hata bedroom anakuambia, fanya hivyo, kimaliza, kishamaliza unifunike. You know what is that? Kwani ni chakula mtu anamkula alafu afunikie sahani? Hapana. Tendo la ndoa no, isifike hapo. Na hata mnapotofautiana wewe mke na mme, unaposoma maandiko ni kwamba wewe ni wa yule na yule ni wako. Kwa hivyo tamaa zake zote yeye ndiye afaa atimize, na tamaa zako zote na we utimize zake. Kwa hivyo mtimiziane. Kwa hivyo hata kama mmekosana, hasira isiingie bedroom. Usije mama ukajifanya mimi naumwa na kichwa kwa sababu unataka kulipiza kisasi. Mzee alikugombanisha ama mzee nawe unafika mahali unasema katanijua. Unafika bedroom unasema mimi si leo siendelei. Una switch off. No, usilipizane kisasi kwa bedroom. Isiwe hivyo. Maana ukifanya hivyo utaharibu ndoa yako mwenyewe na mikono yako mwenyewe, alafu mwishowe utaanza kulaumu shetani. Kwa hivyo tusipeleke hasira kule. Shughuli yake, ndiposa Biblia inasema hivi, jua lisitue kabla nyinyi muweze kupatana. Kwa hivyo basi jua, usiruhusu jua litue, maana linapotua mtafika bedroom kama mmekosana, na you can imagine. Na Biblia inaongea kuhusu vile vile pia kuhusu when there is unity God commands a blessing. Kwa hiyo basi mkifika mahali hamna umoja, hiyo baraka labda Mungu angeamrisha usiku mkiomba, haipo. Hata breakthrough kwa maombi hamna. Mungu asaidie wanandoa wote, Mungu atusaidie, au sio? Kwa hiyo basi napogusia kipengele hiki, kwa hivyo upate kutambua kwamba whatever una deposit kwa mke wako utakipata, ama kwa mume wako utakipata maradufu ama zaidi ya maradufu. Kwa hiyo basi kasema kwamba every marriage has a price to pay. Kwa hivyo make sure unafanya kila uwezalo, you're paying the price to make sure your marriage works. Deposit love, peace and care. When last, ni lini mara ya mwisho ulienda tu, ukafika tu mahali ukatumia mke wako message ama mume wako message kumwambia unampenda?
Ni lini mara mwisho ulicheck on her or him kupata kujua kwamba ako vipi, amechelewa? Kuna mmoja alikuwa ananiambia hata achelewe asichelewe mke wake ashughuliki. Yaani umechelewa nje na hata hataki kujua. Umefika mahali mama umeenda safari, mzee hata akuulizi, ulifika salama? Ana assume tu iko hivyo, yaani ni hivyo tu. Ni lini mara mwisho uliambia mke wako ama mume wako unampenda? Je, ni lini mara mwisho ulimnunulia zawadi tu, zawadi? However, I don't mean something that is very expensive, just anything. When last did you do that? You did it as a duty ama ni kitu ambacho ulikuwa unanunulia cha familia ama cha mke wako? There's something that is ni ya familia. Nikienda ninunue tuseme kama TV kwa nyumba, hiyo si ni ya familia. Niende ninunue, naweza mnunulia kitu ambacho ni chake tu chenye yeye kutumia. Naweza mnunulia simu, naweza mnunulia nguo, naweza mnunulia necklace, naweza mnunulia, hata lollipop, aka kitu ka 5 bob ama 10 bob. Hiyo ni yake, nimemnunulia. You don't know how much wana value such a things. When we mwanadada, ni lini ulinunulia mume wako kitu ya maana tu, nasema hii ni ya mume wangu namfikiria? Wewe nunue saa, nunue watch, mpelekee tu watch. Wanaume tunapenda kuweka, hata kama tuangalie saa zingine, tunapenda kuweka saa kwa mkono. Hiyo ndio labda mapambo yetu. Ni lini mara mwisho ulimnunulia saa? Lini mara mwisho ulimnunulia ka deodorant? Akikuja pale anajichapa kidogo kaharufu, nasikia ako sawa. Lini mara mwisho? Lini ulifika tu mahali ukaamua wacha leo nimnunulie shati, vests, hata innerwear? Yes, unajua size yake. Whichever, hata kama ni handkerchief. Lini mara mwisho? It shows that you care. Lini mara mwisho ulifika mahali yani ukamsurprise tu na kitu, ukamwambia hebu twende, twende. Ni birthday yake, unajua wanaume unasahau birthday. Ni birthday yake na amesahau, ukaamua kumpatia surprise birthday, ukaita marafiki zake na wako. Lini? Such a small things. Na saa hizo labda umepika tu mchele na kanyama na waru ama na mbosho. Umepika tu something that is not very expensive, lakini ukimfanyia hivyo inabaki kwa akili yake. Kwa akili yake. Na si lazima iwe ni mwanaume anatendea mwanamke. Hapana, both, ama mwanamke anatendea mwanaume. Either way. Mwanadada anaweza katendea ndugu, ndugu anaweza katendea dada. Either way. And especially in Africa, tunajua kwamba ni ndugu ndio afaa afanye. Kwa hivyo ni challenge pia kina dada. Please, we need to do the same. Kwa hivyo, you need to invest in your marriage. You need to invest in it. You need, there's a price to pay. You need to pay that price. Hakikisha kwamba wakwako, mke wako, mme wako anafurahia kuwa pamoja nawe. Kuna wale ambao napoongea hivyo wana regret, anasema hey, mimi, hey, sijui nilikuwa nimeangalia wapi. Mungu, mbona uliniacha wakati huo nikafanya uamuzi mbaya? Mpaka tuanza kulaumu Mungu na Mungu hakuwepo. And you know what? Wakati tunapofanya tu vitu tudogo tudogo kama huto tu, kuna kala fulani, kuna kaupendo fulani, especially now men. Wafika mahali waletea tu mke wako kajuice tu, kajuice ka shilingi 50, kasoda 50 bob. Unamwambia my wife surprise. Akiangalia hivi anapata haya, umemletea ka chocolate. Hey, anasikia my husband, where else can I get a man like this? Hakuna, ni huyu tu. Huyu ndio kichwa cha nyumba. Sifa zote anatoa, anasema ni mme wangu. Hata vitu hukufanya atasema ni wewe. Kwa nini? Kwa sababu umemfanyia kitu. Please, wacha tu invest katika ndoa zetu. Divorce inapotokea, wengi, si wote, of course, wengi unapata kwamba ilianza na kitu kidogo, pole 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 pole, ikagraduate ikakuwa kitu kikubwa. Kwa hivyo popote pale ulipo, wacha tuanze na hivi vidogo vidogo kusuluhisha, na tukifika pale mbele utanishukuru, utasema kwamba asante, nilisikia kutoka Biblia Husema hivi na hivi. Mungu akutende wema. Jambo lingine ambalo nataka tuweze kuangazia pale unapozidi kutafakari juu ya hayo, mpendwa msikilizaji, tunapozidi pale kwa pamoja, jambo lingine ambalo ningependa pia uweze kutafakari zaidi na kuliangazia zaidi asubuhi ama usiku wa leo, ama siku hii ya leo, ni kwamba kuna kipengee kingine ambacho basi sikuwa nimekinote chini mapema, ambacho basi niliweza tu kutafakari. Ni Mungu alikusudia, tunajua labda kinakuhusu zaidi, ambacho basi ni vema tukapate wenyewe kujiwazia zaidi kwamba kuna watu ambao tuko katika hali hii. Unajua, wakati Adamu wa kwanza alipoumbwa, turudi kwenye Biblia, samahani, wakati Adamu wa kwanza alipoumbwa, alifika mahala ambapo walitenda dhambi. Nyoka akamdanganya Eva, Eva akakula tunda, Eva akampelekea Adamu, Adamu akakula tunda. Yesu akatokea kule tu anauliza kiroho safi, hey, Adamu, hivi na hivi umekula tunda? Adamu badala kumwambia ndio tu, kumwambia oh, pole yake nimekula, akamwambia hey, Mungu, ni huyu mwanamke ulinipatia. And in short, Anamaanisha makosa si yangu tu, makosa ni huyo mwanamke. Kwa hivyo basi, na huyu mwanamke ni wewe ndiye ulinipatia. Kwa hivyo Mungu at least katika hii blame, hata na wewe uko na pahali pa kublamiwa Mungu. You see, anamwambia kumaanisha kwamba hata Mungu ana pahali pa kublame. So anaruka makosa. Haya, Mungu akaachana na Adamu, akaenda kwa Eva. Eva akasema, Mungu, ni huyu nyoka ambaye ulimuumba, huyu nyoka mwenye ulimuumba ndiye ali. So you see, hakuwa wote wawili, hakuna mmoja ambaye ana accept kwamba ana accept blame, ana accept makosa. Na hapo ndipo tunaharibu ndoa zetu. Na hapo kuna hiyo nature ya kutotaka kukubali makosa yetu. Na wakati unapokataa kukubali makosa, na wote wawili, Adamu na Eva, mama na baba, wote wawili walikataa kuaccept makosa yao. Na hapo ndipo wengi wetu ndoa zetu zinaharibikia, kwa sababu unafanya mistake, mke wako akikukosoa unashindwa, mwanamke huyu nini unaniambia? Kwa hivyo unajidefend, hutaki kusikiza. Maybe anaongea point, ukiangalia vizuri kuna point ana make sense, ukisikiliza mtasonga mbele. Lakini kwa sababu tu namdharau ni mwanamke, kwa sababu tu uko na ile nature ya kutotaka kukubali makosa yako, unafika mahali unakupoteza opportunity nzuri zaidi. Mara si moja napata mke wangu ananiambia, sweetie, iko hivi na hivi na hivi. Anambia, ai, hapa ni unakushua. Kaniambia so and so, sijui lakini maybe. Mwishowe nakuja kugundua, ha. Namwambia, by the way, uliniambia hivi na nimegundua chenye ulisema ni kweli. Kwa hivyo unapata kwamba wako na sixth sense, na usipozingatia utaumia. Mchungaji wa kwangu wakati mmoja alituambia walifika mahali, wakumbuka zile nyakati zile watu walikuwa wanawekeza pesa, sitaki kutaja jina, alafu anapata pesa nyingi pale. Kwa hivyo akafika mahali mwenzake akawa amewekeza pale na akapata pesa nyingi tu baada ya siku chache, na akaamua kuwekeza pale, na akaambia mke wake ambaye ni mama, akamwambia, hey daddy, wachana hiyo, usipeleke kule. Na akainsist akasema, hii si umeona watu wamepata hivi, nami nitapata. Maana alikuwa in need of money, akaamua kupeleka. What happened? Your guess is as right as mine. Pesa walipeleka kule, wakienda kuangalia wanashindwa, siku imefika tuende kupata hiyo maradufu au whatever. Akaenda wakaambia wamehama, till further notice, wamehama, ametoka pale. Mpaka anasema alifika pale anajiuliza, further notice ni lini? Ni lini mmesema? Kwa hivyo kiliumana. Akifika nyumbani mama anamwambia, hey daddy, si nilikwambia? Akijaribu atasahau kivi, si nilikwambia, mpaka ikamuudhi, lakini ni ukweli aliambiwa. Kwa hivyo wakati mwingine na dharau, kuna opportunities tutakupoteza, kuna pesa tutapoteza, kuna mali yetu tutapoteza. Kisa na maana ni kule kutotaka ku accept. Na wengine labda wake zenu wangewasaidia kuepukana na mipango nyingine ya kando ambayo imejileta na kidogo kidogo ukajipata umeingia mtegoni. Kama ungekuwa makini kusikiza mke wako, kama ungekuwa makini kusikiza mume wako, kama ungekuwa mtu si wa kudeny kila kitu, huenda labda ungeepukana na haya majaribu ambayo mwisho umeanguka ndani. Kama ungefika mahali, na ndio ni vizuri watu ambao tunafanya kazi, ukifika mahali labda we ni dada kule kazini, kuna boss ambaye anakupeleka style ambayo hutaki, unaona hii si nzuri. Kwa hivyo badala uende umwambie mume wako hivi na hivi, labda anaweza kupatia advice ambayo itakusaidia. Lakini ukajifanya mwishowe ukajipata uko between a hard rock and a hard place. You know, they say a rock and a hard place. Pale ambapo kujiondoa ni vigumu. Unafika pale unapata wewe mjamzito. Mtoto si wa mzee wako, maana alikuwa amesafiri, unajua tu vizuri, lakini inabidi ujidanganyilie. Unampatia mtoto ambaye si wake. Na la ajabu ni kwamba mtoto akizaliwa wa aina hiyo anafanana na yule baba yake real kabisa. Hey, unashindwa kuficha. Maana babake real labda ni Mchina, na mwingine sasa ni Mwafrika. Utadanganyaje? Kwa hivyo basi inakuwa ni aibu kabisa. Mungu atusaidie. Kwa hivyo tuwe watu wa kusikiliza, maana hii kudandia kusema hapana ni so and so, oh, ni yule, ni hivi, kushift blame mpaka wengine tulaumu Mungu, tulaumu shetani, na hakuwa pale. Imeharibu ndoa nyingi. Ni wangapi sasa hivi wanalea watoto ambao si wao? Na yule ambaye basi alienda labda ni mama, hakusikiza ushauri wa mzee, hakufuata, aliona amesoma kumliko, akaona vile aliona whatever. Wangapi ambao sasa hivi wanang'ang'ana na kulipa mabills, walipelekwa kotini ili waanze ile child upkeep. Sasa wana spend a lot of money. Kisa na maana ni kwa sababu hawakusikiza wake zao. Walipowapatia ushauri wakakataa. Saa hizi wakapata mtoto nje. Saa hizi wamepelekwa kotini, wanalipa upkeep, wanaishi kung'ang'ana huko na pesa zinaenda kule zinaenda. Na kuna watu wengine huko. It is not fair. It is not good. Please, popote pale ulipo unaponitizama, kwa wale ambao wanatizama kwenye YouTube na wale ambao wanasikiliza kwenye radio, please wacha tuwe tusio watu wa kudeny tu na kukataa. Nakumbuka kuna wakati mmoja tulikuwa tunafanya mahali kazi na kulikuwa na immediate boss fulani ambaye yeye hakuwahi accept.
In fact, tulikuwa tunafanya tu naye kazi. Hakuwahi accept makosa. Akikosa kitu anasema ni so and so, ni nani, nani. Na kweli nimekuja kutambua wakati nilipata hii point nikasema kweli huyu ni kwa sababu ya nature ya Adamu na Eva ambayo iko ndani mwake ya kudeny. Unakataa kila kitu. Wewe hukosangi. Na kama lazima ikuwe kwamba umekosa, wanasema kwamba kama ni lazima wanasema kwamba hawakosea, huwa hawakosei, na hata kama wakikosea ni kukoseshwa, amekoseshwa. Si yeye mwenyewe amekosea, ni mwingine ndiye alifanya akakosea. Kwa hivyo unasikia kwamba ana shift blame. Si tabia njema, itaharibu ndoa yako. Iwapo hutachunga hiyo, itakuja haribu ndoa yako. Wakati umekosa, accept. Na hata kama labda hujakosa, sikiza kwanza. Unaposikiza utasikia hai anasema hivi na hivi, kuna labda ukweli ndani na kuna vitu vingine ambazo hajashika vizuri. Kwa hivyo unarudi unamwambia, oh, I'm sorry for ABCD. Then unamwelekeza vile ambavyo unajua vizuri, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, natumai ni vema tuwe watu wa kusikiza na tukubali kama tumekosea, tukubali makosa yetu. Kwa yule ambaye anatizama pale kwenye YouTube, make sure umesubscribe kwenye hii channel. Wale ambao wanatizama chini ya video hii kuna neno subscribe, make sure umeclick subscribe, alafu finye notification bell, kuna kakengele hapo kando. Na ukiulizwa sign in, sign in na Gmail account yako ili ukuwe notified every other time tunaweka mafunzo mengine mapya kwenye mtandao hapa. Na kidogo basi nimalizie kwa kipengele cha mwisho ambacho ni moto zaidi. Niruhusu nimalizie kwa hiki ambacho ni moto zaidi, ambacho ndio cha mwisho kwa leo. Sijui kama tutaendelea, lakini nafikiria ndio cha mwisho kabisa, ambacho kinasema hivi. Wakati mwingine mnafika mahali mnatofautiana kama wanandoa, mambo yanafanyika, mahasira ziko, hujui kuna vitu ambavyo mmefanya. Kuna wale ambao wanadada ambao ni wanyamavu kweli kweli, kuna wale wandugu ambao ni wanyamavu kweli kweli, hawaongei ovyo ovyo. Kuna vitu umemkosea tu ameweka. Kwanza kina dada anaweza kukumbusha, unakumbuka siku ile ulikuwa umevaa trouser black, ulikuwa unaenda, ulikuwa simu kapigiwa, hii ikafanyika, anakumbusha kila kitu. Kweli ukikaa hivi nakumbuka, anasema hey, by the way ni ukweli. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ameyaweka moyoni ambayo si sawa, ambayo ulimkosea. Tumeweka historia ya mambo fulani ambayo wenzetu walitukosea, mke wangu alinikosea ama mume wangu alinikosea. Kwa hivyo just ili usaidie ndoa yako kuzidi kuwa, yafaa mkishamaliza muda fulani. Kipengee cha mwisho hiki kinasema hivi kwamba after a certain duration in marriage, after a certain duration ya mnapoendelea kwa ndoa yenu, fika mahali mtenge wakati. Tengeni wakati ambapo mtakaa chini, chukueni karatasi na kalamu, alafu ambia kila mmoja wenu, jipe muda. Mnaweza sema tu in the next 24 hours, andika points zote mbele huku, andike the positives, vitu ambavyo unaona kabisa ni positive about your man, about your husband or about your wife. So either way, kila mmoja wenu mnapanga, mnajipatia either 1 hour, either 2 hours ama 24 hours, ama vile ambavyo mwaona. Labda mmejipeleka out, mko tu wawili, no disturbance. Kama mko tu wawili mnaweza jipatia like 1 hour. Mnaendelea kufanya shughuli zenu, lakini ukikumbuka ka point unaandika pale, unaandika pale. Na kama labda mko home, hamjaenda out, mnashughulika na shughuli zenu, mnaweza andika, mnaweza amua mchukue hata 24 hours, mwamue kesho panapo saa kama hii, nataka wakati watoto wamelala hivi ama wakati tuko peke yetu hivi, tukuje tu review. Kwa hivyo basi mnaandika chini like 5 points, 10 points, whatever points, mnapeana tu namba 1.2, 3, 4, 5, 10, 20. Mnaandika mbele hivi na nyuma. Kwa hivyo pande moja ni positives na nyuma ni negatives. Unapoandika zile positives, kwa mfano unaandika unasema hii, na vile vile pia unaweza improve hivi, unasema na hii sipendi, ukiwacha nitafurahia, bla bla. Unaandika hizo points vizuri, unaweza andika in short, alafu mnapokutana mnaanza kuongea juu yake. Na vile vile pia kitu ambacho umeona improvement kwake, unasema hii kabisa tangia nimeona umeimprove kwa hii. Kwa hivyo vitu hizo zote, alafu mnapokutana, unajua kuandika kunasaidia kwa nini? Kwa sababu mnapokutana, tuseme kama mkikutana, kama wakati sasa mmepanga kukutana, muangalie pole pole tu kila mmoja, si ati mnaangalia tu, mnaweza pitia, mpitie, huyu apitie, huyu apitie, then mnaanza ku elaborate point by point. Mnaongea kiheshima, unamweleza hapa hivi na hivi, hapa hivi na hivi. Hii inasaidia kivipi? Kwa sababu wakati mtafika mahali mwanze kuongea tu, mnaongea wewe ulinikosea hivi na itafika mahali itakuwa ni kucounter. Mimi nikitoa point, yule naye anatoa yake kucounter ile yangu, kuonyesha kwamba hata na wewe ulifanya hivi. Lakini mnapoandika chini alafu tuanze kuzisoma tukishamaliza, inamaanisha kwamba nimeandika genuinely kitu ambacho kiko moyoni mwangu. Na hivyo basi itasaidia kwa ajili ya kuponya ndoa yetu, kwa ajili ya kujua kwamba Kumbe nikiongea hivi wanakasirisha mke wangu. Ha, kumbe nikifanya hivi wanakasirisha mume wangu. Ha, hivyo hivyo. Na unapogundua kwa mtu ambaye mnapendana, of course pole pole. Ukirudia wakati mwingine utakumbuka, nimemkosea. You'll be so quick to apologize. Na ukiapologize, hiyo ndio njia mojawapo ndoa inazidi kupona pole pole, na hakuna kugombana. Unajua hapo mkienda hapo mko very sober, na msiende kule kugombana. Mtu akitoa point kama kabisa unaona si ya kweli, mkosoe, tumwambie, hey, hii umesema hii lakini sidhani kama kile nilifanya hivi ilikuwa hivi. Mweleze tu ajue ukweli na si kugombana. Hiyo itasaidia kwamba mkikaa after 6 months, after 12 months, mnaanza mnaongea. Kama kuna kitu fulani kinazidi kurepeat, kosoa tu mwenzako mpaka vile ambavyo atafika mahali arekebike. Maana kule kurekebika mtu akishapita miaka fulani si rahisi, lakini pole pole tu itasaidia. Na zaidi ya yote tuzidi kuombeana na mambo yatakuwa shwari. Natumai basi kipengee hicho umekipata vizuri. Mnaandika chini points, then mnazisoma kwa pamoja mkikosoana, na itasaidia zaidi. Mnakosoana kwa upendo. Kwa wote ambao wanatizama pale kwenye YouTube, Mungu awatende wema zaidi unapozidi kuzingatia hayo, na make sure kwa wale ambao wanatizama pale chini ya video hii kuna neno subscribe imeandikwa in red, kwa hivyo click hiyo neno subscribe. Hiyo click ndio kusubscribe, then kando yake ukisha click in, unaweza ulizwa sign in. Wakiuliza sign in, sign in na Gmail account yako. Na kama basi utaulizwa sign in, basi kumaanisha kwamba Gmail account yako iko active pale. Make sure umeangalia kando yake.